Hapa stendi tu tunatembea, wenzetu wanatupa chupa ovyo, na nimepata habari wengine wanakojoa mpaka kwenye chupa za maji ya kunywa, ikishatumika wanakojoa wanaitupa. Hilo jambo nilikemee sana. Viko vyoo hapa ambavyo ni ustaarabu wa kawaida, mtu kwenda chooni unakojoaje kwenye chupa? Ni kwamba ni kujidhalilisha wewe mwenyewe, lakini kudhalilisha wanageita wenzako. Akikuona mtu ambaye sio wa Geita atasema watu wa Geita na sisi umetujumlisha kwa kukojoa kwenye chupa. Nikemee jambo hilo. Na ndugu zangu hapa mnaosimamia usafi stendi, nitoe maelekezo, jeshi la polisi lishirikiane nao, maana nimeambiwa wako vijana hapa, akishikwa anatupa uchafu ovyo, akishikwa anakojoa kwenye chupa, wenzake wanakuja kumtetea na kuwazingira wale waliomshika wakutaka aachiwe. Sasa washikwe wote na wale wanaozingira na wachukulie hatua za kisheria, kwa sababu kutofanya usafi kuna sheria zake na faini zake na kila kitu, ili wasiwadhuru wale ambao wamepewa dhamana kubwa ya kuwashika.
Sana ndugu waandishi, kwanza kwa majina naitwa Yusufu Isa Kagoma. Nimeamua kuungana na serikali ya mkoa wa Geita kufanya usafi kwa sababu kuu moja. Kwanza kabisa tutambue kwamba leo ni siku ya Muungano, siku ambayo waasisi wetu wawili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Karume waliamua kuungana na kutengeneza nchi moja ambayo iliitwa Tanzania. Hii ni sababu ya kwanza kabisa iliyonifanya niweze kuja kufanya usafi. Lakini sababu kuu ya pili ni kuunga mkono juhudi ya serikali ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, na hasa katika mkoa wetu wa Geita ambayo inaongozwa na Rosemary Staki Senyamule. Hii ni juhudi ya kuunga mkono kazi wanazozifanya.
Mji wa Geita hali ya usafi kama mlivyoona, mnakumbuka mwezi wa tatu tulifanya uzinduzi rasmi kuwakumbusha wananchi swala zima la usafi wa mazingira pamoja na maeneo yao ya kazi na maeneo ya makazi. Hivyo swala hili naona limechukuliwa very serious, wananchi wengi wa Geita wameitikia wito. Unaona wanafanya kazi bila shuruti, na mpaka sasa hakuna mwananchi hata mmoja au basi hata moja tumelichaji faini, kwa sababu yale tulokubaliana yanaona yanatekelezeka, japo tuendelea kutoa msisitizo. Kwa hiyo kuweka msisitizo zaidi na hamasa, tukaona siku ya leo ya Muungano tuitumie kurudi mitaani na kufanya usafi kwa pamoja. Kama ulivyoona kuna viongozi mbalimbali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mimi mkurugenzi, watendaji wenzangu wa halmashauri pamoja na wenye viti na watendaji wote, tuko mtaani kuendelea kutoa hamasa, tuendeleze swala la usafi na iwe kama ni sehemu yetu ya maisha.